Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Nene.
So kabla tuanze tukuambie vile Ruto anaenda kurule for the next 24 years, wacha tukuremind kuwa on December 21st kutakuwa na Rapcha the Sayantist Raw and Uncut 4 going down at Nairobi Cinema. Tickets zina go for 1500 shillings only. Lakini jo umechangamka jo, mnatufanya jo, najua tunajua nini uchumi iko na ukimwi, lakini hey.
Changamkeni, changamkeni.
Yeah, changamkeni jo.
Yeah, man.
Christmas jo itakuwa 2 days ama 3 days to Christmas, you guy.
Yeah. So tubaki tumepatana vile tumesema tiko 1500 shillings regular, VIP ni 5000 shillings. So make sure umetokea for Rapcha the Sayantist Raw and Uncut 4. Hiyo siku tuna expect raya ikitoka kwa stage ikiwekwe kwa handcuffs alafu ikiwe abducted, you guy.
You guy no, siku hizi nikiona Subaru. You guy najifanyisha hata na buy kitu kwa duka jo. You guy nauliza kitu yoyote jo.
Yeah.
Uko na diapers hapo. Nikiangalia you guy. Nikiona imesimama, you guy unajua, manze nimeogopa.
Yeah. Mi najua kani Ian kile naeza do ni kuhaya Subaru na kukufuata.
Nimeogopa.
Juu ukibuy diapers, Ian atakuwa tu like, let me take that away from you.
Yeah, let Santa, Santa.
Yeah. So vile tumesema
Yeah.
Yeah.
jo, Raw and Uncut 4 inatokea, hiyo ni December 21st. Hiyo itakuwa live on stage. Lakini one of the things ile hatujui itakuwa ikihappen hiyo time ni how long will President Ruto be in power. A lot of people wako na hii theory moja kwa mind zao that hii gava inacheza, but hii gava iko serious kabisa. 'Cause history ya Cherargei, saizi inasemekana tuko na 2 days peke yake kutoa our final submissions on presidential term limits.
Yeah.
Wanataka kuzichange from 5 years to 7 years. So you have until Friday to give views on 7-year term limit for president, MPs na senators, blah blah blah. Msana pushi kitu ni Cherargei, na the only reason this fucking Cherargei is pushing this bullshit is because Ruto is a Kalenjin. Let's not fuck around tuanze kuput hii kitu into nini. Uhuru alikuwa president, hii raya ikuwa iongea juu ya kuongeza term. Hizi raya zilikuwa zinasimama mbele kwa platform, akina Moses Kuria wanaambia Uhuru maliza uende. Unakumbuka?
Yeah.
So the same way, malizeni muishie. Kama 5 years hauwezi change country, hauwezi change in 7 years. Kama hauwezi change in 7 years, hauwezi change in 50 years. Fuck off. Hiyo tu ndio my only nini. Na plan kuandika letter. Kuna hizo email. Na plan kuandika email na zitakuwa zimeandikwa Cherargei akajitombe. Na hiyo inafaa kuchukuliwa.
Reference.
That's my view.
Okay.
Anyone who thinks we need to change the constitution anafaa kwenda kujitomba.
Opinion, you guy.
Na kuna nini unaweza kuja kuna microphone zimeharibika. Chukua uingize kwa rasa yako. That's my view on 7 years. Hizi mamsejo zinaniudhi mbaya.
Yeah. Shida yangu, oh shit, nasikia uchungu ingine mazee. Leo nimekamkujaza couch tu hapa hivi for balance, but basically Mr.
Iza.
mnamwitaga Sugoi?
Chera.
Cherargei.
Sugoi.
Oh,
Oh, kuna Sugoi pia.
Yeah, Sugoi.
kuna Sugoi.
Vile Rapcha husema zile kubwa za kuwekelea kwa meza, grow a pair and tell us kuanzia leo tunaenda the Rwanda way. Wacha kutupeleka peleka hivi kuwestia watu time. Saizi taxpayers money inawestiwa hapo hivyo, mambo ya sijui public participation.
Which we don't have.
We tokea tu tuambie manze, hizi vitu zote tunafanya hapa ni mchezo. I've put my nuts on the table. Mimi nataka kuwa president mpaka ile siku nitadedi.
Nitakufa.
Ndio tuache kuwestiana tu time hapa, tujue okay, this is what you want to do.
Pia si tuamue sasa.
Pia sisi tuamue itakuwaje.
Pia sisi tuamue itakuwaje because vile za kumesema ni kweli. Because unajua walianza, kuna kitu walianza kimchezo mchezo. Nakumbuka hiyo Gachagua ilianza kimchezo, tutamtoa. Sasa wameenda bunge wamemtoa. Mi naona hii ya 7 years kidiscussiwa bunge, you guy. Hey, itakuwa ni saa 6 usiku. Jo tutaamka. Unajua hii Kenya siku hizi naiogopa.
Yeah.
Juu kama hizo zingine zenye Wetangula alikuwa anasema walienda bunge usiku. Na wakapitisha hiyo story ya Gachagua bla bla bla. So mi naona wanaweza, lakini koti zetu, you guy.
Sasa koti.
Yeah.
Tuko na mahakama, you guy.
Sasa oe,
Unajua mi niko na imani na mahakama.
Hiyo ndio kitu moja mnanibamba.
sikiza hii story yako ya mahakama unanijazz nayo juu kuna watu waliiba kuku like about 2 years ago, kesi zao bado hazijasikizwa. Hii ya huu msee imerashiwa in 2 days maze, mpaka watu wanaenda sato.
Wanangojea mahakama.
Hii ndio koti uko na imani nayo?
Mi niko na imani na mahakama.
Ai.
Je, niko na imani na Philomena na Koome.
Shida si mahakama.
No.
Shida ni if you ask for a referendum, the referendum has to happen. Na kile ita happen ni akina Ruto wata convince that 'Cause msisahau the average Kenyan anakuwaga illiterate. Huu ni msee ataambiwa ndio tupatie mtoto wako bursary, we vote tuongeze term ya president. Alafu atakubali. Ye yeah, ajui that if there was employment you would not need a fucking bursary. You understand?
Yeah.
Like, create opportunities for us, we will figure out. Hatuta need bursary kutoka kwako. So hiyo ndio kitu anaenda kudo. Hii referendum naweza kupredictia itakuwa very close. Wase wengi wanafikiri itakuwa far, itakuwa super close. Bcause number one, I don't think wataallow new voters kuregister ya Gen Z. So watataka Gen Z waregister. Alafu number two, wajaka wako enslaved to Raila. And sikuwa ubaya, but ubuda ananid either come out aseme amereject hii bill, kama sivyo wajaka jo hapo ndio itakuwa mi utanimit, mi ni mjaka na utanipata hapo na Moses Kuria niko, "The foreskin misleads the mind." That's how much.
Lakini gani maana?
Usishtuke wajaka watasupport hii bill juu Raila mwambia wasupport.
Juzi nimeona wakibonga Kisumu wakisema z.
Z wacha niendelee na hii story. So this is what's going to happen. So the only people niko sure wanaenda kufight hii bill ni Mulima, bcause Mulima washa taste. Uhuru hakudo 10 years. Everyone forgets Uhuru sacrificed 7 years. He could have claimed his 7 years. A presidential term inafaa kuwa 5 years. Uhuru first term yake ilikuwa 4 years and 5 months. Second term ilikuwa 5 years. Nacheki? Uhuru na 9 years yake akaishia home. Hii kimsee kinataka na tunakita kimsee juu hau deserve respect. If you're trying to change the constitution, you think you're greater than the country. Siku moja si wote tutadedi. Kenya itaendelea. Unajua hivyo? Sisi wote, na sisi wote tunamaanisha kila Mkenya ule anaishi atadedi.
Yeah, in 100 years hakutakuwa na msee sana.
Yeah. So huwezi kuwa hapa.
Watu watasahau hata nyumba yako huko Sugoi, kutakuwa kuna msee mwingine aishi kwa hao yako.
Kuna mtu atakuwa kidinyu ya State House na si wewe.
Si wewe.
So the fact unafikiria ati ni wewe peke yako unaweza run country, kwendeni.
You akiweka 7 itakuwa 14 sasa, si ndio?
Nakumbuka
Alafu inaenda kuwa tu 24.
Zitakuwa nullified.
Atadu 5. Hii 5 ni na, nini, alafu
Hizi two.
Null and void.
another 5 hivo, alafu sasa ndio do 7 fresh. So inamaanisha hata Uhuru anafaa kurudi.
Hiyo nayo haiwezi.
Tuende tufufue Kibaki arudi.
So does this apply to even the other nini electable seats? Kama
Yes. So hapo ndio naenda kuweza.
Hapo ndio naenda amewaweza cause hizi raya moba zinajua they are not coming back.
Azirudi.
Alafu mpatiwe 14 more years.
Ndio nimekushow bunge itapita, lakini mahakama.
No, but okay, before tuanze kushoot
Ah, hiyo
Mimi niko na
hivi, before tuanze kushoot hivi,
ni rapture jo, unanikatia na history yako ya mahakama.
you guy, unajua hatuna hope ingine, you guy, juu parliament imeenda, eh?
nani Rapture
Ni kuna referendum. So hii referendum ndio shida yangu ni watarig referendum.
Ah.
Alafu wata make sure Gen Z hawaja vote. So hii story hata si story na mahakama, cause it still has to go to nini, cause public, wacha tufanye a very quick public participation. Fuck Cherargei.
Evil.
Same. Fuck Cherargei.
And the horse.
Who is Cherargei by the way? Fuck him. I don't know.
Eh,
I don't know him, but fuck him.
Echo kimse
I mean,
Cherargei ni mwenye anataka kupeleka hii nini,
Cherargei anapitisha hiyo anaandika hiyo bill hiyo.
hiyo bill.
hii bill.
Yeah.
Ah, si basi hivyo hivyo vile wamesema.
hatuwezi change constitution juu president anatoka tribe yako. So now tuna change constitution.
Tuna change, yeah.
Ungeanza hii story kama nani, Uhuru iko in power, ningekubaliana na wewe. Afu kimse kina argue ati suspend so much time tukiargue juu ya president.
That's what you're doing right now.
The presidential petition waga 2 weeks. After 2 weeks inakuwaga ishamalizwa, tushaendelea. The only person waga kwa street ni Raila. So saizi mko na Raila kwa kitanda moja. Yeah, sijui nani bibi, sijui nani bwana. So story ya hiyo kwenda kwa street imeisha. So tuache ujinga. We fanya kazi yako. If the American president can do it in 4 years, you can do your bullshit, which is nothing, in 5 years.
Yeah, because they don't, hakuna kitu wao hufanya.
Yeah.
So far tuseme wamefanya nini? Apart from hii story ya court, hizi za court.
Ah, unajua wamerealize hakuna kitu wamedu. Unajua
Hakuna kitu
Hakuna.
kusema ukweli wamerealize hakuna jo.
wamedo. So unataka kutuwaste your time. I mean, like I said, just come out and tell us this is what you want to do, and then from there sasa kila mtu ajipange ajue atafanya nini. Wale wataenda kwa streets waende kwa streets, wale wataenda parliament waende parliament, wale wata decide otherwise. Yeah, ndio wache kutumia.
But this is also proving Ruto is not as strong as you think. Because if 290 MPs matter to you, matter to your governance, matter to what you're going to say, how you're going to rule, why do you need to please all these people?
Yeah.
Anapliza aseaje? Nyinyi mnasahau Ruto is the one instigating this. Ruto iko na nudes za mafala. Ruto ni anataka kurule forever. It's not the MPs who want him to rule forever.
Ndio nasema if he needs to govern and he has those news, then anaweza tengeneza nchi.
If kama unataka
Yeah, aende anzishe Sugoi Nation.
Yeah.
Unajua, si unajua yeye hataki kutengeneza.
ku go against yeye, cause hii kitu yote, like tuseme hata hizi mabill zote wana nini wanatumia, vile Zaka amesema hakuna kitu imefanywa, but ile kitu imefanywa, these people have become rich.
Yeah. Super rich.
Passing super rich, passing all these things. Sijui even akina Moses Kuria. Moses Kuria nini, akiwalk around with his election, you guy, na ile kwa kinesa na bonga about sijui pay bill ni receipt nini legit. Ni kumaanisha bado is still an extension of the Ministry of Finance.
Yes. He is the official, according to me, if you are to ask me, CS wa Treasury ni Moses Kuria.
And only whatever. Yeah.
Mbadi ni flower girl. Hiyo hata usijidanganye.
So unapata a lot of money, na ndivyo nimesema a lot of money inatumika kuplease hawa watu. Because if you have them by the boss, if you're blackmailing them, why are you giving them extra money?
So that they give you power forever.
On our expense. Exactly. But the fact of the matter is, Ruto doesn't need these people. Kama ni ile, like, if he's a dictator as we think, a dictator will rule na kama anasema no, this is not going to happen.
Umang'aa. Yeah.
Nacheki, I'm going to rule 5 years, fuck it, 10 years. Tuseme 5 5, unaona? But I'm going to change this country, unaona?
Kagame style.
But the fact that they wasted a lot of time trying to bring opposition of board. Umesema fuck Cherargei, fuck opposition as well.
Yeah, of course opposition.
Fuck opposition. Because opposition ni wale watu before elections wanakuanga close to winning. And then unaambiwa like, hey, mnaweza rudi kwa uwanja 13 years later.
Na wanatuingizaga box.
Like kwambiaga hii story ya kuita watu genius ni mbaya sana.
Nchi.
Huyu msee anaitwa Raila had a chance of a lifetime to even be president if he still wanted it.
Yeah.
June 25th, we officially impeached the government.
The government.
Huyu msee akaanza kublame deputy wake. That was the time to talk to the mountain and be like, niaje, Uhuru was right, sindio? Si tutoe huyu msee, alafu tungemtoa through impeachment tu, tumwambia we rudi tu Sugoi, you have enough chicken to raise, sindio? Alafu msee atakuwa president for 2 years, at least we taste. Saizi sasa now he's here giving you a few billions. Now anataka kuchange constitution to fuck up your legacy forever.
Yeah.
We will never remember anything.
Lakini akina Rao wamebonga hiyo story.
Hajaongea, but the fact ongei inamaanisha anaisupport.
No.
So mi ukiniuliza what has happened, this is the backroom deal and this is purely theoretical. Kila somi ulicheki vile aliongea mbaya juu ya the mountain. Alisema the mountain si peke yake ilifightia freedom nini nini, si ndio?
Walipigania uhuru, ya nilisikia.
So niko sure naambiana it's time to take power from the mountain. Okay, sawa, but sasa anadanganywa, wacha mimi ni rule for 24 years, then after 24 years we'll have the first female president, Winnie Odinga. Kalakabudakakashamanyeuya, yes, 24 years we'll have Winnie. Hakuna Winnie atapatiwa power. Hii raya ikitoka hapo itapatia Charlene, after Charlene atapatia mtoi wa Charlene. Hii raya itatoka pale na itabidi wasee saizi wajue the enemy number one saizi wa hii nchi ni anyone trying to change the constitution to increase their term.
And the people supporting.
People died so that we could have these limits. Kibaki is classified as the best president to ever run this country. He ran the country for 10 fucking years, changed everything. Wase wakaanza kubuy magari. Hakukuwa na magari Kenya, hakukuwa na barabara Kenya, internet haikuwa.
Ka internet pia.
You got hata marorasho ikakuwa nini countrywide.
Yeah. So hii ujinga unakaa kutuambia hatuna need 14 years.
Hey.
We chukua hiyo amendment bill, Cherargei, ingiza kwa matako yako na uishie.
'Cause yeah.
Hiyo ndio public
Okay,
Nakumbuka ile,
participation.
unajua hiyo ni kutupima wazimu. Amekuwa akibonga bonga hivyo kuanzia last year, nimemsikia.
yeah.
Juu ni kitu ameongea mara kadhaa.
Yeah.
Kameongea mara kadhaa, lakini you guy, mimi naona tu hiyo kitu zizi naona inaweza fanya watu wa protest.
Usiseme juu ya quotes, you guy.
You guy, inaweza rudisha ma protest.
Yeah, hiyo ndio nataka kusikia.
Mi najua inaweza rudisha ma protest because
Mi nilikuwa nimesema sirudi streets, lakini hii inarudi streets. Hauwezi tuua sisi wote. Unajua hiyo ni kitu moja mse lazima ajue. Yes, uko na guns, hauwezi tudedisha sisi wote. Una to need at the end of the day. Hiyo pesa ukishaiba, una need watu wa kuisafisha, na ni sisi.
You need, una need wase kwa hizo kampuni zako, kwa hizo hoteli zako.
Una need ile, yeah. Kukiwa na kipindupindu Weston, una need madoctors wa kuja, so you need us.
Yeah.
Wase wataingia kwa streets. Juu niko sure watadiscuss kwa parliament. Juu parliament yetu, you guy, imefika mahali penye nikisikia tu Cherargei amebonga najua straight the next person ni Ichung'wah.
Inaenda kupitishwa cho. Lakini hizi raya kile nashindwa ase, like when is Sifuna, people were touting you as the next official leader.
Of opposition.
What? Who told you you have to follow Raila all the time? This is the time to say fuck this guy and start your own thing.
Babu si amejitoa lakini.
Itakuchukua time, lakini tutakufikisha hapo. Tunaweza kuguarantee hiyo Nairobi senatorship if you ukiingia pale na useme z, because Nairobi sisi mafala hivo.
History ya tribe, you can only push it for so long. So far we've seen tribe does not work for everyone.
Yeah.
Nyinyi president alikuwa Msapere, si ndio? President kawa tatu washakuwa Sapere. Nyinyi wadosi.
Sapere bado wanakapitia you guy.
Eh.
Si nauliza, si ndo nakwambia. So ni time pia fia yenyinyi kama WhatsApp kutokea kuambia say this is not what it's touted to be.
Yeah. It's yeah.
It benefits a few at the top.
Presidency inakuanga tu ni you only celebrate cause nimekuwa in hotspots za Kikuyus, and you only celebrate your time anaapisha. After that,
Mnaanza ni mtu wetu ule.
hey, tikwega no kugeria tu. Sahi tuko na, I don't know kama una feel you don't even know what's happening.
Ay, ay, ay.
Ushaikuwa na gathering, eh? Alafu ule msee mwenye ako available kutumwa ni msee mwenye ako na shida za tei na amepewa do. That's the president we have.
Yeah.
Nacheki. Amepitia wapi? Ameenda wapi? Mko sure atarudi na akina nani? Ni msee
Hata sasa hatuna rada kwa wapi? Ako Kenya kweli? Unajua siku hizi
hatujui.
Yuko Kenya, yuko Kenya.
The thing
ako Kenya?
Paka malize story yao.
is we don't even know what he's planning next.
Oh.
All we know is, yes, changing the constitution, running forever, but it's not even benefit of Kenyans.
Changing the constitution. That's what it's planning next.
Hata kidogo.
You guys, unajua sasa hii imefika mahali mpaka vile ulikuwa cheki makanjo wanafagia rodi.
But
Hawafagii jo. Nilikuwa na arifu yangu mwingine wa Isich. Naambia, hey, bana siku hizi hawafagii hata barabara vile ulikuwa unawacheki hapa down na kabroom. Sasa hakuna kitu inafanyika yani kwa nchi.
Watu wametulia tu.
Tumetulia tu. Tumetulia tu yani kila mtu
Tuna switch on TV kuona ma court cases zingine hazi make sense.
But
Ulikuwa unaliaje mtu wangu?
I mean, nimejam jo.
no, ni kusema like there's kitu poa, kitu inaenda ku happen. The good thing about ile like the Cherargei, hizi makoti vile Ruto anafanya, trying to nini, at day by day wase wanaona like this country is bigger than these people. Nacheki the
Are people seeing that?
Because naona ni kaa Nairobi
yeah, pole
Are
peke yake.
pole
It's like
people seeing that?
pole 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 pole.
Nairobi peke yake, siko ubaya.
Unajua
No.
Mi saizi ukiniwekea
mashinani kuna kuanga na kashida.
Mimi yeah.
gun kwa kichwa hii, uulize wajaka watavotaje 7 years ama 5 years. If Raila saves 7 years, they are going to vote 7 years. And this is not, and this is forgetting the fact that I can guarantee you in 24 years ya Ruto rule, Raila will not be at the end of it. We'll have gone through hell. So this is the time for also the opposition to step up. So hii ni time ya opposition.
Opposition ni gani?
Ndio nakwambia akina Martha Karua tumemjuaga from day one, si ndio?
Kina Sifuna hao.
The Iron Lady. It's time to be the Iron Lady.
Martha Karua ako fiti, Babu ako fiti.
Time ya nani? Yes, ni time ya kuambia say enough is enough. If 5 years per term was good enough for Kibaki, and Kibaki tunamchukua as the best president, it's good enough for you. Wewe maliza uende utuombee. Si ulisemanga prayers pia ndio zinafanya country iendelee. Wewe fanya kazi yako for 10 years. Wasona jam nikisema 10 years, this guy is going to rig. Kitu mnafikiria ati hata rig inaniudhi. So nawaambia 10 years ndio make sure hiyo siku unachukua nyanya yako unamweka kwa mabega, ende upige kura. Unaingia naye pale wewe ndio unampigia kura, ambia ujinga eh.
You guys tutakuwa tuna confirm jo.
Unampigia kura.
Mimi ningetaka raia zipige kura kama raia za Githare. Raia za Githare you guys jo. Register inaambiwanga usijaribu kutoa register kwa meza mpaka uchaguzi ishe.
Yeah.
And then raia zina confirm because unajua kuna vile wajua waga wanaweka line. Wanga zile raia zote hazijapiga inawekwa line kiraya. So inaonekana ni kama, but sidhani kama round hii Wakenya watakuwa mafala hivyo.
Alafu saizi
Tuibiwe vile si uibiwa, eh?
Wakenya ni mafala, Wakenya ni mafala. Another thing nataka kusema kabla nipoteze hii train of thought. Let's volunteer. Mi niko ready kuvolunteer as an agent kwa hii polling station itakuwa hapa karibu. Huu msee lazima ishie. Let's volunteer. Si lazima ulipwe. Fuck your payment.
Kuwa agent wa wananchi.
Hiyo tu, hiyo tu.
Kuwa agent wa wananchi. Huu msee lazima atoke. Hiyo siku tuko hivi. Alafu unachukua result unaiweka kwa hiyo portal ama tunaiweka online. Hakuna hii kuchange vitu. So hii ujinga iishe. But mi nimejam. Jua sawa jue jo nimejam. Mi sijakataa mtu wa run country, we run country, lakini usichange constitution.
Yeah.
Hii nchi itakuwa outlive, it's going to outlive everyone. The same way earth will outlive humans. Hii self importance wase huwaga nayo ati ni mimi peke yangu. Wewe peke yako kwa nini? Kama there can be another deputy who's not Rigathi, means there can be another president who's not Ruto. What do you know that we don't know? The greatest presidents wase wa states. Kile kuna mafala zinakuwaga hapa waso ni udhi. Yes, kuna FDR alirun the country for long, and that's when now it was put on paper.
Before it was a gentleman agreement.
Mm.
Anaitwa George Washington ran the country for 8 years without it being written anywhere. Unajua hivyo?
Mm.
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 For 8 years akajitoa.
Na akajitoa. Mm.
Nani alikam after yeye pia 8 years.
Mm.
Huu msee mmoja FDR ndi alikam akarun for long mpaka ndio akasema zi wacha tu change, ikaekwa on paper.
Mm.
That's gentleman. In 8 years they ended up creating the greatest country in the world. You can talk shit about US in any way, but it come to economy, no one fucks with America.
Mm.
Well, how do you judge a country's success? It's through the economy. So hii ujinga unakaa kutuambia ati wewe ndio lazima urun country ndio economy iendelee. Alafu nakuza plans ziko wapi? Ni maombi tu.
Mm.
Chukua maombi yako kuende nayo huko.
Mm.
Mi si need maombi yako.
Mm. Ni vile hawajadu any you guy. Hawajadu mi unajua ukitembea time ya Uhuru ulikuwa unatembea unaona kabarabara fulani unaona?
Kana Mm.
Kanajengwa. You guys sasa nimetembea jo mpaka Ruiru wapi?
Mm.
Hata street lights you guy. Bulb ikiisha imeisha hiyo.
Mm. Imeisha. Mm. Mm.
Ikiisha imeisha hivyo.
Yeah. City.
Kama sijui kama ushaingia tao usiku
Uh-uh.
Mm.
around kitu kama 9 hivi 10.
Mm.
Mm.
Tao sasa ni kuna giza jo.
Hawezi pita downtown.
Yeah.
Hizi manini ma bulb zilisha kitambo jo, hakuna jo.
Yeah. As you do.
Yeah.
Mm.
Kuna giza kwanza area ya Riverside ukipanda juu uende mpaka OTC. Hapo imefika mahali imerudi kama zile times za 90s. Zile unatembea ukijua tu unaweza nyo.
Mm.
Unaweza nyongwa anytime. Perfect example zinasikiaga hata City Hall yenyewe hiyo building usiku kuna stairs fulani ukishuka yani unaweza nyongewa tu hapo hivyo.
Mm. Ah. Magiza.
Uko tu giza.
So I don't know how true this is, eh?
Ay, ay, eh?
Mm.
Mm.
I don't know how true this is, but sasa kuna msento Kiambu Senator Karungo Thang'wa amesema, "I'm proposing a 4-year term limit for president, MPs, senators and MCAs. Now we are talking.
Mm.
Mm.
You motherfuckers, either 5 years iko enough ama let's go 4 versus 7
Oh. Yeah.
4.
bila rigging, 4 in a win clean."
Mm. Mm.
Mm.
Na hii raya ichukue irudi Sugoi,
Mm.
Bas.
iran 9 years irudi, 'cause iko na hii 5 years, hatuwezi affect hii 5 years yake,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
alafu irudi Sugoi na ichukue Raila aende na yeye.
Mm. But si unajua walipata
Mm. Lakini naona unajua Ruto naona ni kama raya ya kifua.
yeah.
Vile tu amekuwa kitu treat ni raya ya kifua kabisa. Unaweza pata hata ma MP wanaweza ngoa you guy.
Mm.
Waseme hawatamsikiza and then waanze kupanishiwa. Vile namcheki
Yeah.
Yeah. Me I hope who nani Karungo Thang'wa, whatever.
tu. Mm? Mm. Mm. Mm.
Karongo.
This is your choice. This is your choice. This is your point now to be a national leader, man.
Mm.
Mm.
Someone has to stop these motherfuckers. It's becoming too much.
Mm.
Mnatuibia jo. Saizi Adani Airport iko.
Mm.
Mm.
Adani Power. Unajua bili ya stima ina go up soon, eh?
Inaenda juu soon soon.
Mm.
Yeah, saizi utakuwa ukienda kwa Kejaraya.
Hiyo KETRACO ilipita ama kulienda?
Utakuwa ukienda kwa Kejaraya uko nataka kucharge simu iko, tutakosana.
Mm.
Sikosana.
Yeah.
Unaweza sikia uka Raila anakuambia afadhali uniombe bibi kushinda uniombe stima.
Toa simu yako.
Itafikia level.
Mm.
Hii ndio gava inatuambia inataka kurun the country forever.
Mm.
Buda tumeka, hii ndio public participation.
Mm.
Watauza kila kitu.
So vile tumesema wasanii za tuma emails, hizo emails tutabaki tumekuseti hapo kwa nini?
Mm. Mm. Tunatuma kwa Ministry of Parliament.
Yeah, ni parliament, ni Senate. Ni Senate
And mm.
Mm.
and I mean nimejam jo. Me, fuck jo, sijajam.
Mi nitaandika tu yangu tu. Mi email naenda kuandikia. Yangu itakuwa na matusi.
Mm.
Ndawaambia tu please. Mi nimeanza kusomesha juzi.
Mm.
Nioneeni huruma. Yaani nataka because unajua jo raya tumeanza kusomesha juzi.
Mm.
Wacha niseme high school. Si ndio raya tutasomesha high school na term ya Ruto. Na probably kampo you guy. Na kulingana vile nimesikia sheria za kampo ni kutoa cash. Hizo ma help you guys zinatoka. You guys tunaenda kusweat mbaya.
Mm.
Mm?
Yeah, so ndio hiyo.
Mm.
So hiyo ni public participation. Cherargei kajitombe. Umbwa wewe.